Tunaimaanisha serikali ya CCM ikifika kwenu leo inawalaghai nyinyi ili muichague nyinyi. Serikali ya chama kimoja tumeiona kwenye halmashauri zetu zote, tumeiona, madiwani tunawaona, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaliona, wabunge wote ni CCM. Tuje kwenye mitaa yetu tunakochezea kila siku, walioko serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wote ni CCM. Niwaulizeni nyinyi watu wa Mganza, mna faida gani na kuwepo mfumo wa chama kimoja aliyeuleta mzee marehemu hayati mwenda zake? Mna raha gani nyinyi kwenye nchi hii? Mganza mwaka 2015 mlimchagua Mariko Maduka. Mwaka 2014 mlitupa serikali za vijiji na vitongoji. Tuliongoza kwa kishindo. Nilikuja hapa nikawaambia, mtakapoacha kuweka paka kwenye magara yenu, panya watakula mahindi yenu. Mkakubali mkatupa viongozi. Leo aliyekuwepo ameondoa viongozi wetu kwamba hatujui kusoma na kuandika, akaweka sasa watu wenye degree. Leo wenye degree wanawafikisha umri huu. Hauwezi kwenda ziwani, hauwezi kwenda kukata ubao, hauwezi kuuza mkaa, hauwezi kwenda kwenye mgodi. Tunabanana hapa hapa kama mnara wa Vodacom. Utaenda wapi? Kila idara zote kuna arabii. Utaenda kufanya kazi kwa nani? Mwendesha bodaboda analia, mwendesha gari analia, polisi nao wanalia, wananchi nao wanalia, wana CCM nao wanalia. Tumlilie nani? Tunamlilia nani? Tulilie sisi na watoto wetu. Serikali ya CCM mpaka leo kwenye mitaa yenu mnakotoka, hali ni mbaya za barabara, hospitalini wakina mama wanapoenda kujifungua, hapa hospitalini kuna dharau, wamama wananyanyaswa. Mama tu akilia kidogo, ish, pumbavu, kwani mimi ndio nikupa mimba? Tumerudi kule kule Misri. Mlivyoongozwa na viongozi mbalimbali wa Chadema, hali ya maisha ilikuwa safi, wavivu walikuwa wanakwenda, wasomba mbao wanapita, wauza mkaa wanapita, wafanya biashara ndogo ndogo wanaendelea. Leo ukiangalia Mganza, maduka mengine yote yamefungwa, sasa hivi anaenda kuwa magofu, watu wanakimbilia Katoro na Buseresere kwenye nchi ya amani. Sasa je, nyinyi wanawake, wanawake kwenye taifa hili tuko wengi kuliko wanaume, na wanawake tuna uwezo kurudisha waume zetu katika hali ya usawa, kwa sababu sisi tukipiga kura tunapiga kura tukisema mume wangu aende kwenye ziwa akavue samaki, mume wangu akienda mgodini aende akachimbe dhahabu apate kitaru, na mimi nitafaidika nyumbani kwangu. Leo hivi vitu vyote sasa, taimu hii msiogope. Tumeanza operation Ondoa CCM katika wilaya ya Chato. Tunaanza operation katika mkoa mzima wa Geita na nchi nzima. Tumeanza na maandamano, tumemaliza. Sasa hivi tunaanza na mikutano, tutamaliza. Baada ya hapo tunatengeneza organization ya kushuka mpaka kwenye msingi. Kila mwananchi atafikiwa kulingana na uwezo wa weledi mkubwa wa Chadema, kwa sababu tunahitaji nchi. Tunahitaji kuchukua nchi, na lazima pawepo na mipango na mikakati na maandalizi yenye nguvu kwa ajili ya kuchukua nchi hii. Tanzania tuna Tanzanite, Tanzania tuna almasi, Tanzania tuna makaa ya mawe, Tanzania tuna ziwa Victoria, Tanzania tuna mbuga za wanyama, Tanzania tuna mlima mrembo Kilimanjaro. Leo tunaishi kwenye mkoa Mzima wa Geita wenye mgodi mkubwa Afrika, lakini leo watu hata ndala hawana. Tufanye nini? Tuwe